Mitindo na mavazi ni mojawapo yanayotilia maanani vijana, wengine wakiiga mitindo ya ughaibuni inayozidi kubadilika kizazi baada ya kizazi. Kwake Nicholas Kioko, mwanafunzi katika taasisi ya NIBS, mambo ni tofauti kwani yeye ana mtindo wa tofauti wa mavazi ikilinganishwa na vijana wenzake. Jumatatu hadi Ijumaa yeye kuvalia suti akija chuoni ni kama ada, na hili likatuvutia kwake kuweza kumjua zaidi. Nicholas alimaliza masomo ya shule ya upili mwaka 2015 na akazamia katika shughuli za kujitafutia kipato mjini Nairobi kwa miaka 2 kabla ya kuamua kujiunga na taasisi ya NIBS ili kusomea taaluma aliyoienzi kwa miaka mingi, uandishi wa habari.
2015 ndo niliweza kumaliza form 4. Baada ya pale nika hustle hustle 2016 nikakuwa scout leader nini nini, nika hustle nikang'ang'ana na maisha, but kufika 2017 nika realize I have to go back to school.
Suti yake ya kwanza kuvaa alivaa mwaka 2016 baada ya kuiazima kutoka kwa mwenzake ili kuhudhuria hafla fulani.
The first day, I think the first day kuvaa suti was back in 2016. Suti yenyewe ilikuwa ya kuomba, alafu nikasikia wazee wameniambia unakaa poa. Not si mtu mmoja ama wawili aliniambia hivyo, kila mtu alikuwa ananiambia uko poa, unakaa poa, unakaa poa. So nikakuwa like naweza jaribu suti siku moja. Nikasema sawa, nitakuja kujaribu labda siku nyingine.
Kulingana naye, ari ya kutaka kuwa nadhifu ndio ilimpa msukumo baada ya wenzake kumsifia na kumhongera alipovaa suti ya kwanza, na hapa pakawa mwanzo wa safari yake.
Nilikuwa na suti moja by then, hii suti fulani nilikuwa nimepima ya kwenda harambee fulani, ilikuwa Ushago Machakos. So nilikuwa na suti moja, nilikujanga NIBS wiki ya kwanza nikakaa, wiki ya pili nikakaa, wiki ya tatu nikasema acha nijaribu ile suti yangu. Kujaribu ile suti yangu, ilikuwa suti ya blue na tie ya red, ilikuwa smart sana. Wasee akaniambia, "Ah, Nick, unakaa poa." Mpaka mwalimu lecturer wangu akaniambia unakaa smart. So nikakuwa like nakaa smart, mpaka mwalimu ananiambia nakaa smart. Then nika flashback tena, wasee alikuwa ameniambia nakaa smart hiyo suti ingine, na sasa naambiwa niko smart. Nikakuwa interested sana kuvaa suti.
Yeye huwa na mshonaji wake ambaye humtegemea kumshonea suti zake. Isitoshe, yeye hutumia fursa hiyo kumtafutia wateja fundi wake wa suti ambaye humtunuku na suti mpya kama malipo kwa kila mteja.
Nilimeet a certain designer mwenye ni pastor. My designer by the way ni pastor. Pastor anaitwa Pastor Nelson, church yake iko Nairobi hapo hapo Riverside. So I met him, akanitengeneza suti yangu ya kwanza, ile ilikuwa jungle green. Then akaniambia pia najua wewe enda, mimi najua uko smart but enda utakuja kuniambia vile wasee wamesema.
Suti yake moja humgharimu kati ya shilingi 7,000 na 8,000 ambazo ni changamoto kwa mwanafunzi wa kawaida kupata, na hiyo basi humlazimu yeye kwenda kazi kila Jumamosi anaponafasika ili angalau kupata hela sio tu za kujilisha bali hata za kugharamia unadhifu wake.
Mi najipanga sometime on weekends, naenda tao, kuna place mi na marafiki zangu we have a beauty shop kwenye tunapaka cutex, tunafanya massage, hizo vitu za beauty.
Licha ya kupata sifa kochokocho, Nicholas aliweza pia kushiriki katika mashindano ya Bwana na Bi NIBS mwaka 2018. Ameweza pia kuchaguliwa kushiriki katika kinyang'anyiro cha waandishi wa habari kutoka vyuo tofauti maarufu kama Top Story. Pia ni miongoni mwa wanafunzi wanaopewa kipaumbele na kuaminika shuleni kutokana na unadhifu wake.
Walimu maybe wakati kuna presentation kwa class, maybe mna present something like PTC, mwalimu anakwambia and now that you are in official you have to present something official. Pita mahali unaenda mahali wasee, unaenda tu shughuli zako, unasikia unapewa tu heshima, unaambiwa kaa chini, unaonekana kaa wewe ni mkubwa. Unaenda mahali unaambiwa kuja upeane speech, naona vitu kaa hizo, alafu wasee wanakuheshimu pia, unakuwa ni kama una kila kitu chochote kinafanyika unakuwa mstari wa mbele.
Kwa wakati mmoja mhadhiri aliwahi kumfikiri ni mhadhiri mwenza baada ya kumpata darasani akiwasaidia wanafunzi wenzake. Hata hivyo, yeye pia hupata changamoto kutokana na mtindo wake wa mavazi.
Unapata watu wanakuita rich kid. Wewe mwenyewe mimi mwenyewe sina pesa, alafu unaitwa rich kid. Unapata ni challenge kubwa sana. Wengine wanakwambia, "Hey, Nick, si unakuanga na dosi unipatie loan ya 10K." Mi pesa natoa wapi? Mi ni hustler wa kawaida, mi niko shule. Kuvaa suti haimaanishi niko na pesa. Maybe nimeficha shida. Nataka kukuwa smart pia.
Ukiona vielea vimeundwa, Nick kama wanavyomfahamu wengi, unadhifu wake hujatokana kwa kujitunza tu, bali hata kugharamia kwa hela ndogo anazozipata. Na huku akizidi kuwa mfano mema kwa wanafunzi wenza, Nicholas anazidi kuendeleza masomo yake akilenga kuwa mwandishi wa habari siku za usoni. Kutoka gatuzi la Kiambu, mimi ni Morris Waweru.